Naitwa Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nawaomba ndugu zangu wasikilizaji, na mimi nitumie fursa hii kutoa maoni yangu kuhusu mjadala au marumbano yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na maeneo ya TV na simu na mazungumzo katika vikundi maeneo mbalimbali kuhusiana na deni la taifa katika nchi yetu ya Tanzania. Naomba nizungumze kuhusu mambo ya kiroho na mambo ya Biblia. Kukopa na kulipa sio dhambi, ila dhambi inatokana na kukopa, halafu mtu huyo anakuwa mswahili halipi. Hata sisi tunapojenga nyumba, wakati mwingi tunalazimika kukopa vifaa vya ujenzi katika maduka ya hardware ili nyumba zetu zifanikiwe. Unaweza kuomba hata muda wa wiki au wiki mbili au mwezi ili uweze kulipa mabati ya jengo hilo. Watu watakuona unaishi kwenye nyumba, lakini nyumba ile bado nusu ni ya kwako, lakini nusu ni mikopo. Wafanya biashara wa magari vile vile nao magari mengi yanayotumika hapa mjini Dar es Salaam au katika taifa letu yamejawa mikopo. Wengi wanaendesha hawatumii kadi za gari, wanatumia kopi za gari. Original ya kadi za gari zipo kwa watu waliowakopesha. Haya ni mambo ya kuzingatia, yawe mabasi yanayotembea, yawe marori, pikipiki nyingi za bodaboda, wengi wamejawa mikopo na huwa wanarejesha. Ndugu zangu, mkumbuke kila siku. Na ukirudi kwenye maeneo ya majengo ya taasisi mbalimbali, majengo ya mataasisi makubwa yamejaa mikopo. Mkumbuke hayo ndugu zangu. Hata vita pia inayofanyika duniani katika mataifa makubwa, au watu wanapoanza kugombana na kupigana ili wafanikiwe kushinda, watakuta wamejawa mikopo. Chaguzi za siasa kubwa unazosikia zimefanyika kwa uhuru na amani, zinakuwa zimefanyika kwa mikopo, kwa sababu watangazaji wa matangazo ya televisheni mbalimbali za kimataifa watafika kwenye nchi ambazo zinakuwa zinatumia ile haki sawa na demokrasia katika taifa. Ndugu zangu, nazungumzia tena swala la misaada. Natoa ushauri wangu kwa viongozi wakubwa wanaofanya kazi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnapokuwa mkizungumza au kuongea kwenye mitandao kuhusu ushauri, kuishauri serikali, wewe ni kiongozi mkubwa, wewe ni kiongozi wa muhimili, waziri, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, diwani, unamchafua mbunge, usitumie fursa ya kumuona. Una fursa ya kumuona. Mkuu wa wilaya unamchafua mkuu wa mkoa, una fursa ya kumuona. Mkurugenzi unamchafua mkuu wa mkoa, una fursa ya kumuona. Waziri au nani yeyote, spika na nani na kadhalika, sina fursa ya kumuona rais. Mnakaa nao tunawaona kwenye vikao na mikutano. Inatuchanganya. Mtu unapotaka kutoa ushauri unaita media au vyombo vya habari, unarusha kwenye mitandao. Inachanganya sana na kugawa taifa. Swala la rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amefanya vyema au amekosea? Kwa nini kuzungumza na watu ambao sio walengwa? Una ushauri mzuri, unataka cheo, kwa nini usitumie mfumo mzuri kwa wakati sahihi kuzungumza na Watanzania? Ndugu zangu wapendwa, tujilinde na kuligawa taifa au kutafuta umaarufu kwa njia moja au nyingine. Na washauri sana ndugu zangu, angalieni huu mkopo tu ulioleta gumzo. Mkopo wenyewe hauna riba na utalipwa ndani ya miaka 20. Rudini nyuma kwenye mikopo hiyo iliyotumika, haina riba na inalipwa, na mpaka sasa watu walinyamaza. Kwa nini kila mtu anapata ujasiri kwa mama? Ninafahamu kila mtu mkorofi na mtu mnyenyekevu huwa wanajitokeza upande wa mama. Tusimuumize mama sana hadi mama akasusia kusema basi fanyeni kazi zenu. Hapana. Tusimuumize mama, tumwombee mama. Na mimi nitoe tu ushauri, mama Ni vizuri usikilize washauri wanaokuzunguka, wanaokuambia endelea kufanya kazi. Asilimia kubwa ya watu wengi, mimi ni askofu mkuu, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema mama, una moyo mzuri na unafanya kazi nzuri. Mama, asilimia kubwa ya viongozi wa dini wanakusifia. Ukiongea na watu wa Protestanti, asilimia kubwa wanakusifia. Ukiongea na asilimia kubwa ya Wakatoliki wanakusifia. Ukiongea na asilimia kubwa ya maaskofu wa Kipentekoste wanakusifia. Hata vikundi ambavyo vilikuwa havitambuliki huko kwako, vinavyoitwa vikundi vya mitume na manabii, mama, wanasema wewe ni mama bora. Hata mashehe ambao ni ndugu zetu, mimi ni rafiki sana wa mashehe wa Kiislamu, na juzi juzi tu nimepewa tuzo na mzee wetu na mlezi wetu wa kamati ya amani. Kati ya walezi wa kamati ya amani, mmoja wao mzee wetu Mufti mkuu wa Tanzania amenipa tuzo, naye pia amezungumza vivyo hivyo katika hotuba yake ya maadhimisho ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekusifia mama. Viongozi wakuu wa dini wa kiroho katika taifa hili ambao hawakusifii hawapo, kama wapo sio wa taifa hili. Mama, nakuomba endelea, fanya kazi. Lakini pia hata wale watakaotamani kupata madaraka kama haya ulionayo, wawe na subira, wasitumie nafasi zao kutugawa. Tanzania ibaki kuwa Tanzania na taifa la Tanzania libaki kuwa taifa la Tanzania. Mungu ibariki Tanzania na wanaosikiliza. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.